Wewe tegemea babake Harmonize atakuwa vile? Kama Mr. Blue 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 hana hajatoboa pua wala sikio wala na ndonye.
Yeye anageuza kofia tu.
Yeye anageuza tu yule mchepe ule.
Wanagonga tano kabisa pale.
Sana, wanagonga tano, wanacheza mziki nini fresh. Wako happy sana hiyo. Naamini kuna wasanii hapa katikati wataiga.
Eh?
Watawafufua wazee wao huko, watawaogesha maji, watapendeza, watawapiga piga mapodozi kidogo, waonekane nao kwenye media. Watakuwa washachelewa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa kwa nini Harmonize amempa kofia ya kisharobaro babake?
Ukitaka mpe nini sasa?
Yeye bali mapama yale.
Pama Driver Tractor yule?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, tumeamua tumtafute meneja Dingano wa Konde tupige naye stori mbili tatu, kwa sababu siku ya jana tuliona baba mzazi wa Harmonize, lakini pia Harmonize mwenyewe aliamua kuongozana na baba yake kuelekea gym. Nikaona nimtafute meneja Dingano, anazungumziaje upendo wa Harmonize kwa baba yake. Meneja Dingano, hali gani?
Good.
Shwari.
Kabisa.
Hongereni sana bwana, tuliona jana Harmonize aliamua kuongozana na baba yake kuelekea gym. Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize aliamua kwenda na baba yake gym, ama Harmonize kumpeleka baba yake gym. Hongereni sana.
Asante.
Mambo ni mazito hayo.
Ya, kawaida tu.
Mzee alikuwa anaenda kubeba vyuma ama ni nini?
Yule abebi vyuma.
Mzee anaonekana kijana kabisa.
Mzee anabeba maandishi ya Allah tu, abebi vyuma. Vyuma anabeba Harmonize.
Sema ile kofia ile alikuwa anavaa kisharobalo.
Sasa amekutana na Blazameni.
Mzee Bisho.
Mwanawe tozi atafanyaje sasa?
Mzee anageuza geuza kofia.
Kwani Mariam Mshalo kipindi kile tunakumbuka akipiga kazi na Majuto. Majuto anarudishwa mjini. Anaonekana kijana. Ndio kama alichokifanya.
Sasa mzee kakutana na kijana wenzake.
Yeah, sahihi. Uzuri ama amempata mbaba kijana. Na mzee alipata mtoto mapema. Anaomba tunaomba tupate watoto mapema. Ili hata baadaye kusiwe na utofauti kati ya mzee na mtoto. Sasa unakuta dingi ana miaka 70, mtoto ana miaka 10. Ulichelewa wapi?
Wanagonga tano kabisa pale.
Sana wanagonga tano, wanacheza mziki nini fresh. Wako happy sana hiyo. Kwa unakaa na wazee unapata baraka zao. Nimependa sana, nilitegemea hata Mwambino angefanya mambo yale.
Eh?
Hata Mwambino angefanya mambo yale, sio kumkataa mzee. Sasa kuna baadhi ya wasanii
Na baadhi ya wasanii.
mpaka wanapotea kimziki, hatumjui babake wala mama yake. Haipendezi. Ukishapata onyesha ulichokipata kwa wazee. Yeah.
Sio baba anateseka kijijini, kijana huko mjini.
Wengine wako mjini hapa wanapata shida, sibangi kwa kijijini huko muone. Hata kama ulikuwa mzee umemkosea kipindi kingi sana, huo ndio mwezi wa kutubu. Yaani mwezi ni wa kutubu. Hata ulimkosea mwezi ndio wa kutubu. Uligombana naye mwezi ndio wa kutubu. Yeah, kwa sababu mwezi hauna mbambamba huo.
Umweza una mambamba.
Huo mwezi ni wa malaika tu peke yake. Mashetani, ibilisi wote wamefungiwa ndani.
Kwa hiyo kama kuna maneno ambayo Harmonize alimkosea baba yake, basi nadhani wameshamalizana sasa.
Harmonize hajamkosea baba yake. Kuna watu wamewakosea mababa zao mjini hapo, unawajua vizuri. Kamuoje chibaba afa atakuelekeza vizuri. Yeah.
Ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia baba yake, wanaonekana walimisiana kweli kweli.
Sasa kusimamisha kazi kukaa na wazee taka moyo ujue. Yeah. Kwa hiyo ameona muda ameupata, fursa mzuri toka alipoenda Zanzibar akaona mambo kidogo hayajakaa sawa na umeshampa muda kwamba mpaka kidogo mwezi uishe ndo aachie zile ngoma na mwezi uishe amalizie mambo yake, kwa inshallah.
Nilikuwa naona mzee anageuza kofia tu pale.
Harmonize kamfanya baba yake kama Mr. Blue, sasa amekuwa blue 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 blue.
Kwa hiyo Harmonize amemfanya baba yake kama Mr. Blue kabisa.
Yeah, ndio maana nasema inapendeza. Unajua ukishakuwa na mzee yuko hai inapendeza kula na bato kama lile. Hamna mtoto asiyopenda kula na mzee kama yule.
Kula bata pamoja.
Mzee kijana yule. Wewe mzee mgongo umeanguka chini utamweka kwenye media? Au sio bwana? Utakwambia mzee kazeeka unamweka kwenye media. Mbona umwambii mzee Harmonize mbona baba yako unamtia kwenye media? Mzee kijana ana bang. Mzee hata akimpa nani yule, ukimpa nani fresh.
Huyo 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 huyo.
Anaruka naye fresh yule. Hana noma, bado damu inachemka ile. Bado damu changa ile. Walikutana wote. Unaona mzee kijana, mama yake naye kijana. Walikutana kipindi hicho wote, huyu sister du brother du.
Okay.
Ndio maana wakatoa Blazameni yule.
Sawa, niliona pale wengine wakisema kwamba mzee apunguze usharobaro.
Sana punguza usharobaro. Pesa naongea, wewe kwenye pesa unapunguza usharobaro?
Kwamba mzee apunguze ubisho.
Ukiona hivyo wanaongea hawana hela. Unaelewa? Harmonize ametafuta maisha. Ana kila kitu kwenye maisha, hata akifa kesho. Ameonyesha mfano kwa vijana, unaogopa? Ana kila kitu. Sasa kama ana kila kitu, zile pesa kale nani? Na mzee wake kwa unavyomuona bado mzee kijana. Lazima mzee ale pamba, mzee kala nini? Mzee kala Vans. Imeenda juu hivi. Za kiita za hatari babu. Ule muda ambao wapo kwenye gereji pale, magari ya Konde Gang pale, wana bengi pale.
Walikuwa
Mzee kavaa Vans imeenda juu, kavaa jeans kali.
wanacheza ile ngoma ya Miloa.
Kavaa t-shirt kali kama mbomba fulani hivi ndani, afu kapigwa ile ngoma ya Yanga. Walipendeza. Naamini kuna wasanii hapa katikati wataiga.
Eh?
Watawafufua wazee wao huko, watawaogesha maji, watapendeza, watawapiga piga mapodozi kidogo, waonekane nao kwenye media. Watakuwa washachelewa.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine wataiga miondoko hii ya Harmonize na babake.
Sasa Harmonize hapa kasema kama hujanunua range usiongee na mimi. Watu wameenda kukopa malenji, wamewapa wake zao, mademu zao. Wanakaa kwenye media wanasema hayo magari ya watoto wa kike. Haya, leo huyo huyo anasema kama gari yako hujaandika jina lako, wewe sio mwanaume kamili. Au sio? Kwa hiyo mwanake mjomba Mangungu au sio bana? Au mjomba Makaa Mawe sasa hivi anatafuta kiki kwa Makonde. Makonde kauchuna tu. Hajatoa pointi 3 Makonde.
Hiyo itakuwa story nyingine, hebu tuanzie hapo sasa.
Ya, nakwambia hivyo.
Sawa.
Wanatakiwa watafute bato lao bana.
Okay. Sawa.
Sisi tumekuja na mzee kama hivi leo hii, na wao wataenda kumchukua kikongwe wao huko.
Mzee?
Wataruka naye wani. Bado sisi tukimaliza na mzee tunakuja na bibi mkubwa.
We.
Bibi mkubwa tunamvesha mavazi ya Nigeria. Tunapiga naye kidogo nini, tunaenda naye beach, tunapiga naye maji, tunapiga naye kila kitu, na wao wataenda kuchukua vikongwe wao. Hivyo ni kwa hiyo sawa, haina shida, inapendeza yani.
Wewe sasa hivi ni zamu ya mzee. Bado mama.
Bado
Mama naye na muda wake.
mama atakuja mechi ya marudiano kati ya Yanga na Rivers ya Nigeria.
Ati?
Ya, anakuja.
Mama anakuja.
Na tutampeleka jimu.
Mama mzazi wa Harmonize huyo.
Ataenda kula ice cream, ataenda kula koni. Yeah. Tutamvesha kama malkia wa nyuki. Na nyinyi mchukue vikongo wenu muoveshe. Maana sasa hivi mmeanza hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Tulieni, dawa waingie. Bado siku 4 tu.
Sasa bwana
Kwa nguvu za Allah mwezi tunaumaliza kiusalama kabisa inshallah.
Harmonize anampoteza baba yake.
Sasa Harmonize anampoteza babake, na yule mwingine amempoteza vipi babake? Sasa amemsukumia kwenye shimo kwa moja kwa moja. Nani hapo ana akili? Maana mimi najua mafansi wa upande wa pili ambao wanasema kwamba Harmonize anafanyaje? Anamharibu babake. Ehe, wao msanii wao mbona baba wao amemtia kwenye shimo mpaka sasa hivi? Hata kamba kusema mtupie ajisaidie mzee wa watu mpaka sasa hivi hajamtupia shamba. Tumeuchuna kimya, watulie. Wakituingilia tunamwaga mboga kama kawaida.
Sema kwamba Harmonize anamwambukiza baba yake usharobaro.
Wao wamemwambukiza mtoto wa watu mpaka amemtia mzee kwenye shimo. Mbona wamshauri?
Nasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mzee hatakiwi kuwa sharobaro.
Mwezi kama huo ukikaa na baba yako, hata ukikaa naye beach jamangu, pointi 3 unachukua. Kama umeenda msikitini. Yeah, Harmonize alichokifanya ni kuchukua pointi 3 zake kapita hivi. Wewe tegemea babake Harmonize atakuwa vile? Kama Mr. Blue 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 hana hajatoboa pua wala sikio wala na ndonya.
Yeye anageuza kofia tu.
Yeye anageuza tu yule mchepe ule. Sijui Nike yule, sijui Adidas, hata sinashindwa hata kuelewa. Mara mugeuzia kwa mbele, mara mugeuzia kwa nyuma, au sio bana? Alafu umeona pale chini alichokupigia?
Ile kofia alipewa na nani ile?
Ipi?
Ile kofia.
Kupewa na nani?
Ile kofia alipewa na nani?
Apewe na nani? Sana ingia tu pale Konde Village mle ndani chumba cha mwanawe ziko kibao tu.
Kwa hiyo mzee kajichukulia kofia.
Sasa Harmonize ana kapelo kama 200 mle ndani.
Kapewa na mwanae.
Sio kapewa, anaingia tu mle ndani kwa sababu chumba cha Harmonize cha kuvalia nguo. Sawa bana? Ni kama duka la Vunja Bei.
Sasa kwa nini Harmonize amempa kofia ya kisharobaro babake?
Ukitaka mpe nini sasa?
Yeye yale mapama yale.
Pamba Driver Tractor yule. Mtoto mwenyewe pale ameulamba. Ameshine.
Unaweza kumpa baba yako kofia ya kibisho?
Mimi babangu
Harmonize akupaswa mpe baba yake kofia ya kibisho kama ile anageuza geuza.
tafuta Adidas mzee au Nike. Naambia itanue kidogo kama Mr. Blue akivyoipasua ile kapelo sina kaa hivi. Ichana ishi. Afu igeuze hivi. Mimi ningempa na kabaisari ya miwani juu. Awachole tu hivi. Unajua?
Anawazoom.
Kwa Kwa na haki, mzee kaingia chumba cha mwanawe, anakuta viatu zaidi ya pea zaidi ya 3000. Anakuta kapelo huku zaidi ya kapelo 100. Akicheki huku, mwanangu hiki chumba hili duka, anamwambia mama, mzee, shop hilo la mangu mwenye anakuvalia ndani nguo. Kwa hiyo na wewe mwaga lazi hapo. Kwa hiyo naye kabla hajafika kulikuwa na kiupande chake hivi. Anambia na wewe nguo zako za kununulia wiki hii, hizi kwamba ukifika tu unaingia hapo kwenye kabati lako unafanya mambo yako. Mzee akifungua kabati anakutana na mavansi, mara machepe yamegeuka hivi, mara ile Young Down African High, mara sijui nini. Mzee akajitupia kama yuko mbele vile, kumbe hatuna hata baridi sisi. Kajipiga mipira hadi humo kama yuko Switzerland. Kapendeza. Wachukua vikongwa wao ambao wamewatia kwenye mashimo. Alafu naanza kumzungumzia Makonde wa watu na babake. Chiko alivyo shine. Wamependeza kwa kifupi.
Wameshaini.
Vibaya mno. Yaani ile kopi imependeza. Yaani natamani kila siku.
Harmonize na
Natamani hata sehemu zake anazotoa video aende naye. Fresh tu. Kitu gani suna mzee kijana? Popote pale alipo na wewe ingia naye.
dingi.
Hata klabu kama vipi luka naye tu bana mzee, twende tu klabu leo kaoshe nyota.
Twende tukabeng.
Fresh tu mzee anaenda hapa naye ile anacheza ngoma zao za kitambo kile zile. Za hilo longomba zile nini akina sakusi nini fresh.
Kacheza meroa kabisa.
Hawezi kucheza ameloa mzee kama yule. Mzee kama unamwongea amehama amehama nimehamia mtaa. Unajua zile? Unajua zile umehamia mtaa wa 7 ndio anacheza wazee kama wale pale.
Nimehama mtaa wa 7.
Ameloa hawezi kucheza yule. Labda umchezesha tutide kidogo, kuna yule longomba mzee mwenzake mule kidogo anaendana. Yeah.
Sawa. Niliona pale Harmonize, mtazamaji ukiangalia hapo namuona kabisa Harmonize kabeba begi, mzee hajabeba chochote, yani mzee ni kujirusha tu, mzee ni kupiga hatua tu huyo mzee ana bengi moja kwa moja gym.
Mzee ana hang na ana bang.
Mzee anaenda kutengeneza kifua.
Wawasamini wazee wao.
Baba mzazi wa Harmonize alimwambia nini Harmonize baada ya jana usiku nini mpaka leo hii? Neno kubwa ambalo baba mzazi wa Harmonize amemwambia Harmonize.
Fanya kazi, hamna kukusurubu mjini hapa, mimi nipo. Full stop. Fanya kazi, hamna kukugusa. Mimi nipo. Kalisha wote hao. Usimwogope yoyote zaidi ya Mungu. Usimwogope yoyote zaidi ya mimi baba yako. Usimwogope yoyote zaidi ya mama yako. Pambana mwanangu, upate pesa zaidi ya hizi ulizopata. Upate utajiri zaidi ya huu utajiri. Na inawezekana kama umeshaanzia hivyo. Wewe pambana mwanangu. Inapendeza, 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 inapendeza sana. Na sio Harmonize tu. Wasanii wote wa Bongo Flava. Mkipata muda, hata sekunde, hata kidakika, basi tuwaone wazee wenu. Kwa sababu wale ndio ambao wamewazaa. Mbona wao wamewaintroduce nyinyi mpaka wameonekana kwenye media? Kwa nini nyinyi mnashindwa kuwatoa huko Mbangusi huko kuwaleta mjini hapa tukawaona? Ya, kwa hiyo mimi napendeza. Mfano mzuri Mario ndo msanii kidogo unayemuelewaga, atuletee naye mzee wake. Najua Mario naye mzee wake atakuwa kijana. Sio kila siku unatupostia postia mbungusa yule. Sisi wa nini yule?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania